Sanda ya Siwa sehemu ya kwanza. Mtunzi anaitwa Alex wa Milazo. Nambari zake ni 0689 092982. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Ilionekana gari ndogo aina ya Karina ikiingia kwenye moja kati ya nyumba iliyowekewa uzio wa geti. Punde si punde gari hiyo ilisimama. Ndani ya gari hiyo alishuka mwanaume. Mwanaume huyo alikuwa ni Joel ambaye alionekana kupendeza sana kwa mavazi yake nadhifu. Akazipiga hatua kuingia ndani ya jumba la kifahari na alikuwa ameinamisha tu uso wake chini na mikono ikiwa nyuma. Alipofika ndani alimkuta mkewe akiwa amejilaza kwenye sofa. Mkewe huyo alikuwa anaitwa Siwa. Siwa alitabasamu mara baada ya kumwona mumewe akiwa amerejea kutoka kazini. Alikiweka kando kitabu cha riwaya alichokuwa anakisoma na kisha akasimama na kumlaki mumewe. Lakini Joeli hakuonyesha kuwa na furaha kabisa. Alisonya tu na kisha akajongea kuelekea chumbani ambapo huko alivua koti lake na tai na kisha akajitupa kitandani. Siwa akiwa sebuleni alibaki tu anamshangaa mumewe. Alikuwa anajiuliza ni kwa nini Joeli yuko tofauti na siku nyingine. Hajawahi kabisa kutokea hata siku moja kumsonya ama kumpuuza mapokezi yake kama siku ile. Kila Joeli alipokuwa anarudi nyumbani pale, uso wake wa furaha na tabasamu bashasha vilikuwa vinamtawala, lakini siku hiyo ilikuwa ni tofauti kabisa. Joeli hakutaka kabisa kufurahia na mkewe, jambo ambalo lilimshtua sana Siwa. Akawa anajihisi labda ni mkosefu mbele yake, lakini alipojaribu kuvuta kumbukumbu aligundua kwamba hakuwa amemkosea kabisa mumewe Joeli. Au kazini leo mambo yamekuwa tofauti, na kama sio, litakuwa na jambo gani ambalo linamsibu? Alikuwa ni mwingi wa wasiwasi sana Siwa. Alikuwa anajiuliza maswali bila kuwa na majibu. Pumzi ndefu alishusha sambamba na yeye kuelekea chumbani. Alipofika alitaharuki sana kumwona mumewe akiwa amelala kifudifudi bila kubadilisha nguo za ofisini. Hofu ikazidi kumjaa Siwa, lakini punde akapiga moyo konde kisha akakisogelea kitanda. Aliketi kando yake huku akiwa anamtazama tu kwa mashaka. Mume wangu Joel, pole sana na kazi baba. Lakini pia nilikuwa napenda uniambie mbona leo uko tofauti kabisa na siku nyingine? Ni kitu gani ambacho kimekupata mume wangu? Hofu dhofu ile hali ilikuwa bado tu inamtanda vyema Siwa. Alikuwa anamuuliza tu mumewe maswali kama yale. Joel aliposikia swali hilo akanyanyuka kwa hasira sana na kumgeukia mkewe Siwa na kisha akazungumza. Acha kuniuliza maswali ya kipuzi puzi bwana. Wewe ndio umekuwa ni chanzo cha kupoteza furaha yangu kabisa. Hivi ni miaka mingapi wewe inazidi kwenda na hakuna dalili yoyote ya wewe kunasa mimba? Je, sitimizi majukumu yangu kama mume? Siwa nadhani hujue ni jinsi gani mimi naumia. Tambua naona wivu pindi napoona wafanyakazi wenzangu wanavyotoka na familia zao siku za mapumziko. Kwa nini na mimi nisingekuwa kama wao? Maisha gani sasa haya? Maneno hayo alizungumza Joel kwa jaziba kweli kweli. Hasira na uchungu vile utawala sana mwili wake. Nazungumza na wewe, alizungumza vile tena Joel. Siwa alimtazama tu na kisha alitikisa kichwa chake. Baadaye alivuta pumzi ndefu sambamba na kuishusha, alafu akamtaka Joel amgeukie ndipo amjibu kile ambacho alikuwa ameuliza. Lakini Joel alikataa kumgeukia, na punde si punde alinyanyuka na kuvua nguo zake za ofisini. Alivaa taulo na kisha kuelekea bafuni kuoga. Mara baada ya dakika 5 akarejea, akajiandaa kwa mavazi nadhifu ya kutokea siku ile jioni, na kisha alichukua funguo za gari yake na kaondoka zake. Nyuma alimwacha mkewe Siwa akiwa kitandani amejinamia tu asijue ni kitu gani afanye. Jioni ya siku hiyo alielekea kwenye kumbi ya starehe ili kupoteza japo mawazo juu ya kile ambacho alikuwa anakiwaza muda wote. Huku alikutana na rafiki yake kipenzi ambaye pia alikuwa ni mfanyakazi mwenzake kwenye kampuni ya Quality Plaza. Alikuwa anaitwa Magesa. Magesa alifurahia sana kumwona Joel. Alimuita ili waketi meza moja.
Na upesi Joel alikubali, na hapo ndipo alipoanza kuzungumza mambo mbalimbali, hasa alikuwa anazungumzia mustakabali wa kampuni waliokuwa wanafanyia kazi. Lakini mwishowe mada hiyo ilipotezewa mara baada ya Joel kuonekana kwamba yuko sawa. Kuna wakati alikuwa anaonekana kuzubaa kabisa, jambo ambalo lilikuwa linamshtua sana rafiki yake Magesa, na ikabidi amuulize swali ni kitu gani ambacho Joel kilikuwa kinamsumbua. Joel hakutaka kabisa kuzungumza ukweli wa jambo lililokuwa linamsibu. Alisha kusonya tu huku akiwa anasindikiza pombe ambayo alikuwa anakunywa kwa pupa kweli kweli. Kitendo hicho kilimuudhi sana Magesa, lakini mwisho akajiaminisha kwamba huenda yakawa ni mambo ya familia tu ndio aliyokuwa anamsumbua Joel, na kama sivyo basi atakuwa na jambo lake mwenyewe moyoni ambalo alikuwa anaona sio sawa kuliweka hadharani. Hakutaka kumdadisi sana Joel juu ya swala hilo. Zaidi tu aliamua kuanzisha mazungumzo mengineyo ambayo nayo hayakuchukua muda mrefu, yalikatishwa mara baada ya kufika mke na watoto wawili. Hapo sasa Magesa alinyanyuka na kumwaga Joel, na kisha aliondoka zake huku akiwa anamsihi apunguze mawazo. Joel hakujibu chochote, alikaa kimya tu. Wakati ule alikuwa anamkodolea macho Magesa aliyekuwa anaonekana kupendeza sana na familia yake. Chozi lilikuwa linamtoka ili hali katika moyo wake alikuwa anatamani sana siku moja aje kuwa kama yeye. Alipotosheka na kiasi cha pombe aliyokuwa amekunywa akarudi nyumbani. Muda ule ilikuwa yapata saa 6 za usiku. Siwa alikuwa bado hajalala. Alikuwa anamsubiri tu mumewe Joel ili aweze kuzungumza naye juu ya kile ambacho alikuwa amezungumza jioni kabla ya kuondoka. Lakini bado Joel hakutaka kabisa kusema naye. Alienda mbali zaidi na kutishia kumpiga, kitendo ambacho kilimwogopesha sana mkewe Siwa. "Naomba niache tafadhali, sitaji usumbufu," alizungumza vile Joel kwa sauti ya kilevi, na alikuwa na yumba yumba sambamba na kujitupa kitandani. Siwa alikuwa mpole tu, alimwacha mumewe huku akiwa anaamini kwamba huenda ule msemo wa wahenga wanaosema kwamba siku hazifanani unaweza ukawa kwamba umetimia, na akajipa moyo kwamba atazungumza naye kesho panapo majaliwa. Alikuwa anajua kwamba kesho yake asubuhi inawezekana Joel akawa sawa tofauti na siku hiyo. Siku iliyofuata asubuhi na mapema aliamka, aliandaa chai na kisha akaelekea chumbani kumwamsha mumewe ili apate kufungua kinywa ndipo aende kazini siku hiyo. Lakini Joel hakutaka kabisa hata kunywa chai ya mkewe. Zaidi mara baada ya kutoka bafuni kuoga, aliondoka zake bila hata kuzungumza jambo lolote. Hakika Siwa aliumia sana ni jinsi gani alivyokuwa anampenda sana Joel, lakini mambo aliyokuwa anamfanyia yalikuwa hayaendani kabisa. Na hapo ndo alianza kuiona chungu. Hofu ilianza kumjaa hasa juu ya yeye kuhusu kubeba ujauzito. Alikuwa anahofia huenda alikuwa amepata tatizo kwenye uzazi mara baada ya kukumbuka kitendo alichowahi kukifanya miaka kadhaa iliyopita enzi anasoma chuo kikuu. Lakini swala hilo hakutaka liendelee kuutesa moyo wake. Kwa hivyo kupitia hilo alikuwa anataka siku moja aende kupima kusudi awe na uhakika juu ya kizazi chake. Wakati anawaza jambo hilo la kwenda hospitali kujua mustakabali wa kizazi chake, kwingineko Joel naye pia alikuwa anapata ushauri na saa kutoka kwa watu wake wa karibu. Hapo awali alikuwa anaogopa sana kwenda kupima, lakini mwishowe aliamua kupiga moyo konde. Aliona ni heri akapime na mkewe ili ajue nani kati yao alikuwa na tatizo la kutopata ujauzito. Wakati ule katika moyo wake alikuwa anajiapia kwamba pindi atakapojikuta kwamba yuko sawasawa ili hali Siwa ndio mwenye tatizo, basi kamwe hataendelea kuishi naye, atamfukuza na kisha kumwoa mwanamke mwingine atakayeweza kumpatia mtoto. Jioni aliporudi nyumbani alikuwa na taswira tofauti kabisa na jana yake mbele ya mkewe. Alikuwa anaonyesha furaha huku katika moyo wake akiwa na lake jambo. Habari njema ambayo aliweza kumfurahisha Siwa ni pale Joel alipomwambia kwamba kesho ataenda hospitali kupima ili wajue nani mwenye tatizo, na huku akaongeza kwamba pindi mojawapo atakapogundulika kwamba ana tatizo, basi haraka sana jitihada za kutatua tatizo hilo zitafuata. Joel alikuwa anazungumza yale usoni tu, lakini katika moyo wake alikuwa na siri yake ambayo Siwa hakuweza kabisa kuigundua. Kesho yake asubuhi, mara baada ya kifungua kinywa, wanandoa wale walielekea hospitalini kupima. Mwisho wa zoezi likabainika kwamba Siwa alikuwa ndiye mgumba, alikuwa hawezi kuzaa.
Jambo hilo lilimshtua sana Siwa, achilia mbali Joeli ambaye alionekana kupigwa na butwaa kwa aina yake. Wakati ule alikuwa anamtazama tu mkewe ambaye muda ule alikuwa akiangua kilio mbele ya daktari, na huku alikuwa anapaza sauti kumwomba daktari arudie vipimo kwa mara nyingine tena, akidhania kwamba inawezekana vipimo vya awali vilikuwa vimekosewa. Lakini daktari alikataa katukatu. Zaidi alijinasibu kwamba yeye ni professional, kwa hivyo hana hofu kabisa na vipimo alivyokuwa amefanya awali. Wanandoa wale walinyanyuka na kisha kurudi nyumbani, huko kila mmoja akiwa kimya tu. Joeli hakumsemesha kabisa mkewe Siwa, na wala Siwa naye hakumsemesha kabisa mumewe Joeli. Wote walikuwa na mawazo juu ya majibu walioyapata hospitali. Walipofika nyumbani, Joeli aliteremka kwenye gari na kisha alizipiga hatua kuingia ndani. Wakati ule ule Siwa naye alishuka kwenye gari. Alipomwona Joeli anaingia ndani, alipaza sauti kumuita Joeli. Joeli aliposikia sauti ya Siwa aligeuka nyuma na kisha kazungumza. Unasemaje we mgumba? Siwa, una chochote cha kunieleza kwa sasa? Maneno hayo yalimuumiza sana Siwa, akajikuta akiwa anashindwa kabisa kuzungumza kile ambacho alikuwa anahitaji kumwambia Joeli. Aliishia kulia tu, na ili hali muda ule Joeli alikuwa anaonekana kuingia ndani bila kujali chozi la mkewe Siwa. Baada ya kuhakikisha kwamba yeye hana tatizo lolote, Joeli haraka haraka akarudi kwa watu ambao walikuwa wanamshawishi akapime. Safari hiyo Joeli aliomba ushauri ni kitu gani sasa cha kufanya. Wapo waliomshauri amfukuze Siwa na kisha aoe mwanamke mwingine, na vile vile wapo waliomshauri atafute tiba ya kutatua tatizo hilo. Wakati wa wengine walikuwa wanamshauri kwamba ugumba hauna tiba zaidi ya ujanja ujanja tu. Na hapo Joeli ndipo alijikuta yuko njia panda. Alishindwa kabisa achukue ushauri gani na aache upi. Lile wazo la kumfukuza Siwa likaanza kupotea pale pale. Alikuwa anaogopa sana hata alipofikiria msaada aliyokuwa amempatia tangu mwanzo wa elimu yake ya sekondari mpaka anapata kazi, kutokana na balaa la umaskini uliokuwa umejenga makazi katika familia yao. Ilipelekea pia wazazi wake kusuasua kumsomesha. Kitu pekee ambacho kiliokoa elimu yake na kufufua matumaini ya kutimiza ndoto zake ilikuwa ni kuwa katika mahusiano na Siwa, binti ambaye maisha yao yalikuwa ni tajiri. Yaani Joeli mpaka anapata kazi alikuwa amesomeshwa na familia ya Siwa. Sasa alikuwa anajiuliza atamfukuza vipi Siwa ili hali yeye maisha yake mazuri yametoka kwake. Baba pamoja na mama yake walikuwa wanampenda sana kwa dhati binti yao Siwa, naye alikuwa anadeka ipasavyo, kwani ndio alikuwa ni mtoto pekee. Kila alichokuwa anahitaji kwa wazazi wake alikuwa anapewa. Alikuwa anamlipia ada Joeli kwa nyakati tofauti tofauti, alikuwa anampatia pesa za matumizi. Yote alikuwa ni kuhakikisha Joeli ateteleke katika suala zima la elimu. Lakini kipindi Joeli anapata kazi, taarifa mbaya ikatoka upande wa Siwa baada ya wazazi wake wote wawili kufariki kwa ajali mbaya ya gari. Ilikuwa imetokea katika mlima Kitonga wakati wakitokea Mbeya kurudi Dar es Salaam mara baada ya kumaliza sherehe ya ndoa ya aliyekuwa swaiba wa baba yake. Hilo likawa ni pigo kubwa sana kwa Siwa. Mali zote wanandugu walichukua, walikuwa wamemwacha mikono mitupu Siwa, na kwa maana hiyo ni kwamba Siwa akabaki na sehemu ya kutegemea zaidi ya kwa mchumba wake ambaye ndo huyo Joeli. Uchumba huo mwishowe waliofuta mara baada ya kufunga ndoa ambayo ilileta furaha sana katikati yao, ingawa baadaye furaha hiyo ilitoweka kabisa baada ya Siwa kugundulika kwamba ni tasa, ikiwa Joeli yeye alikuwa anahitaji mtoto kwa udi na uvumba sana, si vinginevyo. Msaada mkubwa wa Siwa ukamfanya Joeli aanze kuwaza uamuzi gani achukue mbali na kumtimua Siwa. Wakati akiwa anaendelea tu kuumiza kichwa chake kuhusu swala hilo, upande wa pili Siwa naye alikuwa anajiona hana hatia tena kwa kilichokuwa kimetokea. Akiwa kitandani, machozi yalikuwa yanamtoka. Hofu ya kumpoteza Joeli wake ilikuwa imemtawala. Bado nakupenda sana Joeli, na sipo tayari kabisa kukupoteza hata kidogo. Kwa uchungu Siwa alikuwa anazungumza maneno hayo huko machozi yakiwa yanamtoka. Natambua fika shida yake Joeli ni mtoto. Ikiwa mimi sina tena uwezo wa kumzalia, lakini mimi niko tayari katika hili Joeli wangu. Nitamwomba rafiki yangu azae naye, lakini kwa sharti moja tu ambalo Nitajisikia walau amani kama atalikubali kudumisha upendo kwangu pasipo kuninyanyasa, na vile vile kutojiweka karibu sana na rafiki yangu ambaye atakuwa amemzalia katika mazingira kana kwamba tayari amekuwa mkewe kabisa. Sina namna nyingine Siwa mimi. Siwa aliwaza vile kufanya jambo hilo, na mara baada ya kupata ufumbuzi, pumzi ndefu alizishusha sambamba na chozi jepesi kuonekana kutoka katika mboni za macho yake. Alikuwa anaona kwamba ni uamuzi mgumu sana ambao ameufikia. Mara baada ya Siwa kuona jambo la mumewe kuzaa na rafiki yake linaweza kunusuru penzi lake, kwa sababu shida ya Joel ilikuwa ni kupata mtoto, ndipo jioni moja alimuita rafiki yake wa karibu sana aliyekuwa anaitwa Naomi Sanga, mwanamke mrembo kuliko hata jina lenyewe. Alikuwa amejaliwa umbile la kuvutia, nyuma alikuwa amejazia bila kutumia vidonge vya kukuzia makalio. Rangi yake ilikuwa haitegemei kabisa mkorogo wa kichawi na kutegemea nywele bandia. Vidoleni si kucha wala machoni kutegemea kope za kubandika. Naomi alikuwa na uzuri asilia kabisa ambao wanaume wengi sana walikuwa wanapendelea. Jioni hiyo Siwa alimuita rafiki yake Naomi ili aseme naye juu ya jambo hilo ambalo alikuwa ameliwaza, jambo ambalo alikuwa anaamini kabisa kwamba walau linaweza kurejesha furaha kwenye ndoa yake. Naomi, wewe ni rafiki yangu kipenzi sana wa kufa na kuzikana, lakini samahani sana kwa jambo hili ambalo nahitaji kukwambia, na pia hata kama litakukwaza, ila bado nilikuwa nahitaji msaada wako rafiki yangu. Siwa alizungumza vile kwa sauti ya chini iliyojaa simanzi ndani yake. Wawili wale walikuwa sebuleni. Mazungumzo yao yalikuwa yanasindikizwa na maji yaliyokuwa ndani ya glasi juu ya meza kwa dhumuni la kuchambia koo. Ni msaada gani shogangu jamani? Alafu jaribu kuondoa hofu Siwa. Sawa, mimi ni rafiki yako, naomba kwa huru kuniambia chochote, naweza nikakusaidia kabisa, wala usiwe na hofu. Naomi alijibu vile. Siwa kabla hajaanza kueleza shida yake alivuta pumzi ndefu na kisha akazishusha. Moyo ulitaka aseme, lakini akili ilikuwa inakataa kabisa kwamba siseme. Kinywa nacho kilikuwa kizito sana kuzungumza yale ambayo yaliyomo katika moyo wake. Kitendo hicho kilipelekea kuzua taharuki katika moyo wa Naomi. Alikuwa anajiuliza maswali. Ni jambo gani hilo ambalo Siwa alikuwa anahitaji kumwambia mpaka limpelekea kuogopa kusema kiasi kile? Lakini kabla hajapata jibu la swali ambalo alikuwa amejiuliza, Siwa alifungua mdomo wake na kisha kuanza kuzungumza. Naomi rafiki yangu, siku za usoni amani imetoweka sana humo ndani kati yangu mimi na mume wangu Joel, na chanzo cha haya yote ni mara baada ya mume wangu kuona siku zinakwenda pasipo mimi kupata ujauzito. Manyanyaso kila kukicha yananiandama. Nilitaka nimwambie tukapime kusudi nijue ni nani mwenye tatizo kati yangu mimi na yeye, lakini nikawa naogopa mara baada ya kuona ananionyesha uso wa hasira kila mara. Lakini siku moja akajitosa, aliniambia kwamba tukapime, na mwisho wa vipimo majibu yakaja kwamba mimi ndio nilikuwa mwenye matatizo. Nimegundulika kwamba mimi ni mgumba Naomi, sina uwezo kabisa wa kubeba mimba. Alipomaliza kuzungumza vile machozi alianza kumtoka Siwa. Pole sana Naomi. Kwa sauti ya upole Naomi alizungumza vile, wakati ule ule akiwa anamsogelea karibu Siwa. Alimshika bega sambamba na kufuta machozi yaliyokuwa yanamtoka mashavuni mwake. Ni jambo ambalo limeniumiza sana Naomi. Nahisi kabisa kwamba nampoteza Joel wangu ambaye bado anaishi katika moyo wangu. Natumaini wewe kama rafiki yangu unaweza kuwa msaada kwangu. Naomba unisaidie Naomi. Niko tayari kukupatia lile gari langu niliyozawadiwa siku ya sherehe yangu ya kuzaliwa, lakini pia nitakupatia pesa ambayo itafaa kuendesha maisha yako. Siwa aliendelea tu kuzungumza vile. Sawa, mimi niko tayari Siwa. Niambie sasa nakusaidia kitu gani? Naomba uzae na mpenzi wangu Joel Naomi. Siwa alizungumza vile. Naomi alishtuka sana kusikia maneno hayo.
Na wakati ule Siwa akaendelea tu kuzungumza. Naomba iwe hivyo tafadhali, lakini ni kwa mkataba maalum. Ukishanasa tu mimba uachane naye, ingawa gharama zote mpaka utakapojifungua pamoja na malezi kwa mtoto atatoa. Sitofurahi kuona unaendelea kulala naye ama kufanya naye sherehe yoyote ile. Kufanya hivyo utakuwa umenisaidia sana kunusuru ndoa yangu Naomi. Ingawa nafahamu fika kwamba Joel atakuwa anatafuta mwanamke mwingine wa kumzalia mtoto ambaye pengine mwanamke huyo atakuwa na mapenzi ya dhati kwake zaidi ya kumfilisi tu. Nakuomba sana Naomi, nisaidie kwa hilo rafiki yangu. Nakuomba. Siwa alipomaliza kuzungumza hivyo, alilikata chozi lake jepesi lililokuwa likitoka shavuni mwake. Naomi hakuzungumza chochote. Alikuwa amekaa kimya tu kwa akiwa anafikiria kile ambacho Siwa alikuwa anamuomba. Katika moyo wake alikuwa anafurahi sana. Alikuwa anaamini ile ndoto yake ya kuishi na Joel sasa inakwenda kutimia. Alikuwa anachekelea tu katika moyo wake. Pumzi ndefu alishusha na kisha akaanza kuzungumza. Ama kweli kisichoriziki wa akili kia badani. Nadhani huo ndio muda wenyewe sasa mwafaka wa Siwa kumkosa Joel. Sio rahisi kabisa hicho ambacho nakisema, hasa kwa mwanamke mrembo kama mimi. Pumzi ndefu alishusha kwa mara nyingine tena, na kisha alimgeukia rafiki yake Siwa na kuzungumza naye. Ni swala gumu sana hilo Siwa. Ama naweza kusema kwamba pia kwa upande wako swala hili umelifanyia maamuzi magumu sana. Najua jinsi mapenzi yalivyokuwa na nguvu sana kwenye sayari hii ya tatu. Hautaki kabisa kumpoteza mumeo, lakini yote kwa yote naomba unipatie nafasi. Nitalitafakari jambo hili na kisha nikipata jibu nitakujuza, kwa sababu najua tayari nitakuwa nimeshaupoteza usichana wangu. Nashukuru sana Naomi, na nitashukuru zaidi kama utakubali ombi langu. Siwa alijibu vile. Mazungumzo mengine yalifuatia, lakini hayakudumu sana kwa sababu mwishowe Naomi aliomba kuondoka. Siwa alimsindikiza mgeni wake, lakini kabla hajatoka kwenye uzio wa geti, mara ghafla gari likaingia. Alikuwa ni Joel amerejea kutoka kazini. Joel alifungua mlango wa gari na kisha akatoka ndani. Kabla hajazipiga hatua kuelekea ndani ya nyumba, alimtazama kwanza mkewe na kisha aligeuka nyuma. Kabla hajazipiga hatua kuelekea ndani ya nyumba, alimtazama kwanza mkewe na kisha aligeuka nyuma na kumtazama mwanamke aliyetoka ndani ya nyumba ile. Umbile la Naomi lilionyesha kumvutia sana Joel kiasi kwamba alichukua sekunde kadhaa tu kumtazama mwanamke yule ambaye kwa muda huo hakuweza kabisa kumtambua kwa sababu alikuwa amemgeukia mgongo. Na wakati Joel alipokuwa ametupia macho yake kumtazama Naomi, upande wa pili Siwa alionekana kusikitishwa sana na kitendo hicho. Alikuwa anaamini kabisa Joel wa zamani sio wa sasa. Jambo hilo likamfanya Siwa kudodosha machozi. Alikuwa anazipiga hatua tu kurudi ndani alikokuwa ametoka. Punde si punde Joel naye akafuatia kuingia ndani. Alimkuta mkewe akiwa amekaa kwenye sofa huku akiwa ameshikilia tama lake na kujali wala kuthubutu kabisa kumuuliza kipi kilichokuwa kinamsibu mkewe mpaka impelekee kushika tama. Zaidi tu alihoji juu ya Naomi huku akiwa anahitaji kujua jina lake na sehemu aliyokuwa anaishi. Jambo hilo lilizidi kumweka njia panda mkewe Siwa. Maumivu makali sana aliyapata katika moyo wake, shahidi na machozi aliyokuwa akiyatoa pasipokuangua kilio. Alikuwa anajikuta akiwa anajutia kile ambacho alishawahi kukifanya miaka ya nyuma, kwa sababu laiti kama asingefanya vile, basi maisha ya ndoa yake angelikuwa na amani kabisa na furaha. Lakini majuto yakabaki kuwa mjukuu kwa Siwa, kwa sababu matokeo sasa alikuwa ameshayapata. Anabudi tu kuugulia maumivu. Siku zilizidi kwenda mbele. Siwa alikuwa anasubiria sana jibu kutoka kwa Naomi juu ya kile ambacho aliwahi kumwambia. Lakini pia upande wa Joel naye alikuwa anaonyesha nia ya kumtaka mwanamke huyo bila kujua kwamba kuna mkakati mzito unafanyika baina yake na Naomi. Baada ya kimya cha siku nyingi, hatimaye usiku mmoja Naomi alimpigia simu Siwa na kumweleza kwamba amekubali kumsaidia. Taarifa hiyo ilimfurahisha sana Siwa usoni, lakini moyoni alikuwa anaumia. Lakini mbali na Naomi pia kumkubalia swala hilo la kuzaa na Joel, wawili hao waliona ipo haja ya swala hilo kuliendesha kimkataba, kwa sababu maelezo alikuwa akipeana kwa njia ya simu. Siwa aliamua kumwomba Naomi siku yote wakutane kusudi wamalizane kwa saini.
Naomi hakukataa, alikubali kwa sababu alijua fika kwamba anakwenda kutajirika kupitia kivuli cha Siwa, mbali pia na kutajirika. Lakini pia alijua kwamba anakwenda kumtoa mikononi mwake mwanaume ambaye alikuwa anamtamani kwa muda mrefu sana. Siku husika iliweza kufika. Siku hiyo Naomi alipendeza sana kuliko ile siku ya kwanza aliyokuwa amefika nyumbani kwa Siwa. Mara baada ya mazungumzo mawili matatu yaliyokuwa yakisukuma na juisi ya matunda, hatimaye Siwa alibwaga mezani kalamu na karatasi na kisha waliandikishana kuhusu kile ambacho alikuwa amekipanga. Mkataba wao ulielezea gari pamoja na kiasi cha pesa ambacho Siwa atamkabidhi Naomi pindi atakapojifungua mtoto. Lakini pia kulikuwa na moja ya kipengele katika mkataba ambacho kilikuwa kinamtaka Naomi kuachana kabisa na Joeli pindi tu atakapokabidhiwa pesa na gari aliyokuwa ameahidiwa. Swala hilo likawa limemalizika na kilichobaki kilikuwa ni Siwa kumbariki mumewe kwa Naomi. Lakini siri ikabaki kwa watu wawili ambao ni Naomi na Siwa. Ingawa kwamba Naomi yeye alikuwa na siri yake mwenyewe ambayo ilikuwa ni tofauti kabisa na ile siri waliokuwa wamekubaliana na Siwa. Naomi, naomba sana huwe mkataba wa siri baina yangu mimi na wewe. Joeli asijue jambo lolote lile, alizungumza vile Siwa. Naomi alikubaliana na jambo hilo na kisha akaomba ruksa ya kutaka kuondoka zake. Lakini kabla hajaanza safari, Joeli alifika. Siku hiyo Joeli alirudi nyumbani mapema sana huku akiwa anadai kusumbuliwa sana na kichwa. Lakini ajabu ni kwamba alipomwona Naomi akahisi kwamba amepona. Hisia zake ziligonga sana kwa mwanamke yule. Kupitia nafasi ile, Siwa akanyanyuka kutoka kwenye sofa kimlaki mumewe na kisha akazungumza huku akiwa na tabasamu. Joeli, huyu mtu bila shaka sio mgeni sana machoni mwako. Anaitwa Naomi. Alikuja mara moja kunitembelea. Naomba kabla hujaweka funguo ya gari yako mfukoni, msindikize basi kwa gari. Joeli aliposikia maneno hayo kutoka kwa mkewe, alitabasamu na kisha akajibu, hamna shida mke wangu. Naomi, twende mama nikusindikize, wala usijali. Upesi Naomi aliinuka na kuambatana na Joeli mpaka kwenye gari. Walipofika Joeli akamfungulia mlango Naomi. Aliingia na kisha naye akarudi upande wake akafungua mlango na kisha kaingia. Alipiga honi mlinzi afungue geti na safari ikawa imeanza. Wakati ule ule nyuma Siwa alikuwa anasindikiza gari kwa macho tu mpaka pale mlinzi alipofunga geti. Alikuwa anasikitika sana Siwa, na punde alianza kudondosha machozi ya uchungu sana. Kilichoendelea, mimi naitwa Felix Mwenda wa Simulizi Mix.